Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa alhiqna bi'ibadika as-salihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Karibuni tena katika kipindi chetu cha nasaha za adhuhuri. Kipindi hiki kinaangazia katika mashakil mbalimbali ambayo tunagombana nayo, tunayaishi, bali yamekuwa kama ada kwetu na ni kawaida, na baada ya hapo tunayatafutia ufumbuzi, ikiwezekana tunatafuta zaidi ya kile ambacho tunakihitaji. Masala yetu ya leo ambayo tunakumbana nayo, tunagombana nayo, tunaishi nayo ni matatizo ya kila siku. Matatizo kila mmoja ana ya kwake. Huyu atakwambia matatizo yake katika riziki, mwingine atakwambia hana kazi, mwingine atakwambia shambani kwake kuna mambo kadha wa kadha yanahitaji utatuzi, mwingine atakwambia mimi mke wangu mpaka leo miaka 10 nimemuoa sijapata mtoto, mwingine atakwambia mume wangu pia hana uwezo wa kupata watoto, mwingine atakwambia watoto wangu mimi hawanisikilizi, mwingine atasema wazazi wangu mimi hawanitaki, hawanioni, mwingine atakwambia, kila mmoja hakuna isipokuwa na matatizo yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia hii dunia ni darul ibtila, ni nyumba ya maonjo na mitihani. Falmashakilu juz'un la yatajazza'u 'anil haya, matatizo ni sehemu miongoni mwa sehemu ambayo ni miongoni mwa mambo ambayo yanafungamana na maisha. Hiyo ndo life. Na matatizo hayawezi yakamwepuka mwanadamu. Allah anasema katika Suratul Mulk, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum. Khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum, ameumba Mwenyezi Mungu hai na mauti ili akuonjeni. Maisha na kifo Mwenyezi Mungu kakileta kwetu atupe mtihani. Na katika aya nyingine Allah anasema wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hiyo utakuta aya hizi zinatuthibitishia kwamba Allah ameapa, amesisitiza kwamba atatuonja, atatupa mitihani mbalimbali. Miongoni mwa hayo leo tunazungumzia mitihani yetu na solution ya mitihani yetu. Nasema kuambia ndugu zangu walio na matatizo mbalimbali na shida mbalimbali, nikiwemo mimi mwenyewe, kila mmoja na matatizo yake, tutatueni matatizo yetu kwa kutumia istighfari. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atutatulie matatizo yetu kwa kustaghfiru sana, kwa sababu istighfar ni moja miongoni mwa mambo ambayo hujalia mambo yako na matatizo yako kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala yakapata ufumbuzi. Twende kwa Hasan ibn al-Yasar. Hasan ibn Yasar ni Hasanul Basri, mmoja katika kibaru tabi'in, bali ulama tarikh wanasema tatalmadha ala yaday 70 sahaba. Bwana huyu Hasanul Basri alisoma kwa mashekhe wa kisahaba zaidi ya 70. Yani ni mwanafunzi wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Inakutosha tu kwamba huyu kalelewa katika nyumba mlezi wake Ummu Salamata, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaombewa na dua mbalimbali, akakuwa katika makuzi mema, ambatahu Allahu nabatan hasana. Mpaka ulikuwa ukifika Basra, Iraqi kule, ukimwona mtu ambaye watu mazungumzo yake yanafanana kama mazungumzo ya mitume, tambua huyo ni Hasanul Basri. Watu walikuwa wakija kitoa habari, bwana, nilikuwa Basra nikamuona mtu yatakallamu kalaman ajiban yushbihu kalamuhu kalam al-anbiya. Watu wanakuambia huyo ni Hasanul Basri.
Hasan huyo, sitafute mwingine, alikuwa mcha Mungu, alikuwa zahid, mpaka watu wakamuuliza, ya Hasan, ma sirru zuhdika, nyuma ya zuhudi yako na ucha Mungu wako na kuipa kwako mgongo dunia na kutoshughulika, ni kipi kilichokufanya mcha Mungu kama hivyo? Yani siri yake nini? Faqala rahimahullah wa radiyallahu anhu, maneno haya akayasema Hasan, alimtu anna rizqi la yaakuluhu ghairi fatma'anna qalbi. Siri mnayotaka kuijua ni hii, mimi nilikwisha kutambua zamani kwamba riziki yangu hatoila mtu yoyote mwingine asiyekuwa mimi nilopangiwa. Moyo wangu ukaburudika na ukatulia, nimetulia katika mas'alatu rizq. Hasanul Basri hapa anatutatulia tatizo la wengi tunaloishi nalo, kupapatika kuhusu riziki, kutokuwa na sakan, utulivu, kutomtambua Mwenyezi Mungu kwamba ni Raziq au Razaq. Hasan anatufundisha tawakkuli ya hali ya juu hapa. Alimtu anna rizqi la yaakuluhu ghairi, hakuna mwingine yeyote atakayekula cha kwangu ambacho Allah kaniandikia kiwe changu, kitakuja tu. Tunaambiwa ingekuwa mwanadamu anatulizana, riziki yake inamfuata kama vile ajali yake inavyomfuata. Riziki yake inakuja kama vile kifo chako kinachokuja. Naam, walakin khuliqa al-insanu min ajal, lakini ni tabia yake mwanadamu kuwa na babaiko, kuwa na papatiko, na pengine babaiko lile likampelekea mpaka kwenda kunyakua, kudhulumu, kuiba, wakati riziki yake imeshapangwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mimi sikuwaumba majini na watu ila kwa lengo la kuniabudu. Kisha akaelezea kwa sababu watu watakavyoishi katika hii dunia, ibada watakazozifanya, kana kwamba watauliza kula tutapata wapi? Kwa sababu hilo ni swali la kwanza watu wanaliuliza, ehe, nani atatulipa? Tupataje riziki hapo? Allah kalijibu suala lao kabla hawajauliza, ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imuni inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Msijali kuhusu riziki, mimi sitaki wanilishe wala sitaki wanipe chochote, mimi nataka waniabudu tu, na mimi ndiye nitakaowapa riziki zao. Allah amedhamini mwenyewe masala ya riziki, ni kuyatafuta tu na kuchukua sababu za kuipata hiyo riziki. Kwa hiyo Hasan al-Basri anawaambia, alimtu anna rizqi la yaakuluhu ghairi fatma'anna qalbi, mimi mwenzenu nimejua hilo kwamba riziki yangu hatoila mwingine, moyo wangu umetulia katika hilo. La pili, alimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi fanshaghaltu bihi fashtaghaltu bihi. Jambo la pili mnaloliona kwamba nimekuwa mcha Mungu, mnashangaa kwa nini baada ya kujua riziki yangu nitakula mwenyewe haili mwingine. Nimetambua kwamba matendo yangu hakuna wa kunifanyia, lazima nifanye mwenyewe. Nimeshika bendera ya kujifanyia mwenyewe matendo yangu, yani ibada yangu mimi lazima niswali, hakuna mtu ataniswalia. Hata ukiwa tajiri huwezi ukawapa watu mshahara ukawaambia nyinyi kazi yenu ni kuniswalia tu, mshahara wenu ofisini. Lazima uswali mwenyewe bwana. Labda ibada ambayo unaweza ukafanyiwa ni ibada ya hija, lakini pia kwa dharura maalum, labda umekuwa mgonjwa au hukuwahi kufanya hivyo wakati ukuwa katika hali iliyostahiki na mengineyo ambayo tunayafahamu katika sheria. Lakini amaluka la yaqumu bihi ghairuk, amali yako ujifanyie mwenyewe. Imam Shafi anasema la yahuku jildaka illa zufruk, hakuna kitakachoukuna ngozi wako ugozi wako vizuri kama ukucha wako. Kwa hiyo jamani, swali mwenyewe, funga mwenyewe, fanya amali zako mwenyewe, wewe ndo unahusika. Falamma alimtu dhalika shaghaltu bihi, ishtaghaltu bihi, nilipojua kwamba amali yangu hakuna wa kunifanyia isipokuwa mimi mwenyewe, nimetumika katika hilo. Ama jambo la tatu, wa alimtu anna Allaha yattali'u alayya, Nimetambua kwamba Mungu ananiona. Fakhashitu an yarani fil ma'siya, nikachelea nikaogopa asinione, asije akaniona katika maasi. Mambo matatu hayo, linakuja na la mwisho la nne lililomtengeza Hasan al-Basri kufanya mpaka akawa zahid taqi. Anasema alimtu anna Allaha yattali'u alayya, muttali'u alayya, Mwenyezi Mungu ananiona, ananitizama, nikaogopa asinione katika alichonikataza, asinione katika dhambi, asinione katika maasiya, anione katika taa tu, anione katika lililomfurahisha tu Mola wangu. Naam, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani ni kumuogopa Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona, na kama humuoni yeye anakuona, inatosha hiyo. Jambo la nne, alimtu anna almauta yantadhiruni fa'adadtu zada liliqa'illah, nimetambua kwamba mauti yananisubiri, najua nifanye niyafanyayo, maadamu nimezaliwa nitakufa tu. Kullu bini untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadibaa manqulu fa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulu. Kila aliyezaliwa na mwanamke ajue kwamba hata akiwa na umri mrefu kiasi gani, ipo siku atabebwa katika mabega ya wanaume apelekwe kaburini. Ameshakufa huyo. Naam, tabebwa tu, iko siku. Fa idha hamalta ila alquburi janaza, ukibeba kupeleka makaburini jeneza lolote la rafiki yako, jirani yako, mtu wako wa karibu, fa'lam annaka ba'daha mahmulu, tambua kwamba ipo siku na wewe utakuja kubebwa. Ipo zamu yako inakuja, ipo siku yoyote. Hilo ulielewe, ulitambue kwamba kifo kinakuja, umri uwe mrefu utakavyokuwa. Wal umru mahma tala fala budda min dukhuli alqabri kama anna layla kama wal-laylu mahma tala fala budda min tulu'i alfajri. Umri utakavyokuwa mrefu na uwe, lakini alfajiri itachomoza tu. Usiku uwe mrefu utakavyokuwa, alfajiri itakuja tu, na umri ukiwa mrefu utakavyokuwa, kifo kitakuja. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Kwa ajili hiyo Hasan al-Basri anasema mambo manne yamenipamba, yakanisomesha, nimefikia hilo mnaloliona. Nimejua riziki yangu nakula mwenyewe, haili mtu mwingine. Amali lazima nifanye mwenyewe, hakuna wa kunifanyia. Nimejua kwamba Mwenyezi Mungu ananiona, nimeogopa sinione katika maasi, na kifo kinanisubiri. Nimejiandaa kwa ajili ya kukutana na Mola wangu. Anatufundisha nini Hasan al-Basri katika masala ya kufuta, kutatua matatizo yetu kwa istighfar? Anasema jaa ilayhi rajulun fashaka, alikuja bwana mmoja kwa Hasan al-Basri akashtakia alfaqa, ufukara. Akamshtakia Hasan kwamba hali ni ngumu, maisha ni magumu, pesa tunakimbizana nayo haionekani, kama wakati wetu tulionao. Kila mmoja anakusifia hali ngumu, kila mmoja anakuambia matatizo, kila mmoja anakuambia shida, kila mmoja anakuambia hivi na vile. Na huyu bwana alikuja wakati huo kwa Hasan akamwambia, nashkul faqa alfaqra, hali ngumu, maskini, tufanyeje? Hasan al-Basri akamwambia istaghfirillah. Solution ufukara kuondoka, mstaghfiru Mwenyezi Mungu, omba istighfar, fanya istighfar, omba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Istighfar tunazijua, astaghfirullah, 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 au sayyidul istighfar aliyotufundisha Bwana Mtume, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Hii inaitwa sayyidul istighfar, bwana wa istighfar zote. Tumia hizo. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayh. Zote hizo ni istighfar, na ni vizuri sana zikiwa ni maathur min indi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Unarudi kwa Allah kwa kustaghfiru kila wakati, kila unapopata nafasi.
Daqaiqul intidhar ij'alha istighfara. Anasema hata zile dakika zako za kusubiri, umeenda bank, kuna kiu kubwa, kaa pembeni au simama katika kiu, huku unaleta istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk. Umepanda treni, unakwenda zako safari ya mbali, kaa pembeni na tasbihi yako, Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani. Kama unaona tasbihi ni bid'a, fanya istighfar unavyoweza. Naam, kwa sababu wapo watu kila kitu lam yarid, lam yarid, lam yarid, bid'a bid'a. Almuhim, lete istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hususan katika wakati ambao unapita bure bure. Huu wakati utakuja kuujutia. Uko ndani ya taksi, unakwenda zako safari zako, lete istighfar. Uko ofisini unasubiri zamu yako kuitwa na bosi, kaa, lete istighfar. Uko jikoni wewe mama unasubiri chungu chako, lete istighfar. Uko kitandani unataka kulala, lete istighfar kabla ya kila kitu. Yote haya katufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi Hasan anasema astaghfirillah, lete istighfar. Akauliza mwingine akaja, ya Hasan, nashku ilaika aljafaf, tunashtaki kumekauka, ukame, jua kali kama sasa hivi namna kulivyo, kumekauka. Akamwambia pia wewe istaghfirillah. Akaja mwingine akamwambia ashku ilaika, nashtaki, tunakuja tufanye nini kuhusu habari ya tatizo, watoto hatupati, mke wangu ni tasa, alinjab, hakuna watoto. Akamwambia na wewe istaghfirillah. Mwingine akaja anasema tunashtakia mali, hakuna pesa, akamwambia istaghfirillah. Kila anayekuja, mwingine anamwambia mvua hazinyeshi, anamwambia istaghfirillah. Mmoja katika waliokaa pale akashangazwa, akamuuliza ya Hasan, aw ma kulla jaa ilaika sailun yashku qulta lahu istaghfirillah, kila anayekuja hapa wewe unamwambia istaghfirillah, tatizo hili istaghfirillah, tatizo hili istaghfirillah. Hasan akamwambia la, anasema sizidishi zaidi ya Qur'an, hakuna ziada, hakuna matatizo yanayotatuliwa na jambo zaidi ya Qur'an, hakuna solution bora kuliko Qur'an. Qur'an imetuambia faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wayumdidukum biamwalin wa banin wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Angalia Qur'an inatuambia katika sura Nuh, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikawaambia mstaghfiruni, muombeni msamaha Mola wenu, yeye ni mwingi wa kukubali misamaha yenu na toba. Yursili samaa alaikum midrara, mkiomba istighfar mbingu mawingu yataleta mvua. Yursili samaa alaikum midrara wayumdidikum biamwal, hela zitapatikana. Wabanin, wasozao watapata watoto. Wayaj'al lakum jannat, mabustani hayo yatakuwa katika nadhara nzuri. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, na mito itapita maji puripuri yanapita kila pahali. Istighfari tu, na nyinyi kafanyeni istighfaru kwa wingi. Turudini tutatueni matatizo yetu kwa istighfar, tutatatuliwa. Turudini kabla haijafika wakati wa kujuta. Huyu huyu Hasanul Basri, walipokuwa wanamzika mwenzao mmoja, amesimama pembeni mwa kaburi na rafiki yake, anamuuliza, ndugu yangu, unaonaje huyu aliyezikwa hapa kama atapata nafasi ya kurudi duniani angefanya nini? Anasema huyu angebadilisha maisha yake, angestaghfiru sana, angetubu sana, angeswali sana, angetoa sadaka sana, angefanya mema huyu kuliko alivyokuwa mwanzo. Akamwambia basi, laqad fatathu alfursa fala tafutuka ant, hiyo nafasi hiyo kashaikosa, harudi tena huyu. Basi tusiikose mimi na wewe. Wakati wetu sasa wa kubadilisha ghamu na hamu na huzuni tulizo nazo, dawa yake ni istighfar. Matatizo ya watoto wetu, dawa ni istighfar. Matatizo ya maisha yetu, dawa ni istighfar. Matatizo ya maradhi yetu, dawa ni istighfar. Mmoja katika waumini anasimulia kisa waqia kilichotokea. Anasema yupo bwana mmoja alipata maradhi hatari ya kansa. Alipopata maradhi yale akawa ni tajiri, lakini amepata maradhi. Akasema nitatoa mali yangu kiasi kitakachotakiwa ili nipoe.
Kenda daktari huyu, daktari yule, hospitali hii, hospitali yule, kila anakokwenda madaktari akamwambia, "Ye bwana, huna muda tena wa kuishi, wewe subiri wakati wa kufa tu, hakuna tiba." Yule bwana akarudi akiwa na huzuni kubwa nyumbani kwake. Siku miongoni mwa siku akaona kwa utajiri wake aliokuwa nao, bora ampe Mwenyezi Mungu mali yote ili akifa awe amesamehewa dhambi zake. Akaenda msikitini, akamwona imam wa msikiti, akamwambia, "Imam, nataka kutoa mali zangu zote sadaka nimpe Mungu." Imamu akamwambia, "Lakini mbona nakuona una huzuni kubwa?" Akamwambia, "Huzuni yangu ni kwa sababu nina maradhi ya kansa na madaktari wameniambia ziko siku chache nimebakisha na kufa." Akamwambia, "Kwani madaktari wanajua ghaib? Wameingilia kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wao si Mungu. Inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua kiyama ni lini. Wa yunazzilu alghaith wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Siku ya kufa ya mtu anaijua Allah subhanahu wa ta'ala. Usihuzunike ndugu yangu, fahamu kwamba mimi imamu wako nilikuwa na maradhi kama uliokuwa nayo wewe. Nilirudi kwa Mwenyezi Mungu kwa istighfar na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu na kulia kwa Allah. Leo ni mzima alhamdulillah. Na wewe rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nawe utapona kwa uwezo wa Allah. Allah anasema wa idha maridtu fahuwa yashfin, ninapokuwa mgonjwa yeye ndo mwenye kuniponya. Akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamwomba Mwenyezi Mungu istighfari kwa wingi, na Mwenyezi Mungu akamponya. Na mimi na wewe tujitibie maradhi yetu kwa istighfar, tutatue matatizo yetu kwa istighfar, tumalize kila kitu kwa istighfar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.